Leo ni siku muhimu sana kwa sisi wakaaji wa Matungulu na Wakristo wote, Wakatoliki na wale wa dini zile zingine. Tumekusanyika hapa Mlima Koma baada ya miaka 2 kwa sababu ya ugonjwa wa korona, hatukukuwa na nafasi ya kuja kusali. Leo ilikuwa siku ya sali, tulikuwa na viongozi wengi wa jimbo letu la Machakos, Makueni na watu kutoka Kenya mzima. Eneo la maombi ni eneo takatifu tunaita Mlima Koma, ambapo Wakristo wanakuja kumwomba Mwenyezi Mungu ili awasaidie kwa mahitaji zao tofauti. Kwa hivyo nataka nishukuru viongozi wale wamekuja na Wakristo wote kwa kuja kwa maombi, kwa sababu tunajua huu ni mwaka wa siasa, ni mwaka ambao mambo ni mengi na tunahitaji rehema na msaada ya Mwenyezi Mungu. Na ndivyo umesikia na umeona Bishop wetu King'oo ameita wanasiasa wote mbele bila kuangalia chama ama kujali mahali unatoka, na akatubariki zi wote. Kile tunaomba kama viongozi ni moja tu, tunaomba ya kwamba tukuwe na uchaguzi mwema, uchaguzi ambao ni wa amani, uchaguzi ambao utapatia viongozi ambao wanajali maslahi ya Wakenya. Na najua huo uongozi ambao unajali maslahi ya Wakenya unatokana na juhudi za viongozi wetu kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo tunasema hivi kama wanasiasa na kama Wakristo, hii mwaka tumeahidi kufanya siasa ya amani, na mtu yoyote ambaye ataleta siasa ya furugu hatutakubaliana na yeye, na tunasema haya tukiwa mlima mtakatifu wa Koma. Kwa hivyo kwa Wakristo wote nataka kuwashukuru na niombe Mwenyezi Mungu awapatie journey mercies back to their homes. Bishop ametueleza wawili wa waumini wetu wameaga dunia wakija hapa, na tunataka kusema pole kwa familia zao na kwa constituency zao, wanatoka pande ya Makueni, lakini tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu. Hii ni mkutano ilikuwa ya kipekee, ndio mkutano ya kwanza kubwa ya maombi wakati korona imepungua na tumeambiwa tutoe barakoa. Kwa hivyo ni kushukuru Mungu kwa sababu ametuondolea ile ugonjwa wa korona na tumepata nafasi ya kuomba bila kuvaa barakoa. Asante sana Mwenyezi Mungu. May God bless Kenya, may God bless all Kenyans, and I wish them a happy Easter and peaceful election. God bless Kenya. Thank you.